Wangu ni mnufaika wa mpango wa TASAF. Alivyoanza kupata pesa akaamua kuweka kikundi wenyewe hawa. Kuweka kikundi, ilipofika zamu yake ile pesa tulipeleka shambani kwenda kulima mpunga. Tukalima mpunga, alipopata awamu nyingine tukapata hela ya mbolea. Tukapata, tukaweza kuweka mbolea kule shambani. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata mpunga usiopungua viroba 10. Wakati huo tukiwa tumefyatua tofali kwa nguvu zetu wenyewe kwa ajili ya ujenzi wa banda hili. Tukawa tumejenga hili banda kwa sababu mimi mwenyewe naweza kugandika gandika kule kujenga kule. Tukawa tumejenga hili banda. Kiasi kilichobakia kama cha 500,000, tukaona tuanzishe biashara ya samaki baada ya kuuza ule mpunga. Kilichobaki baada ya ujenzi. Tukaanzisha mtaji huo toka na 2000, ilikuwa mwezi wa 10 na 2015. Tukaanzisha biashara ya samaki. Tukawa tunauza samaki tuko. Kwa hiyo tumejivuta na ile biashara, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yakawa yanaenda, mwitiko ukawepo kibiashara. Tukawa tumejivuta, tukaanza na biashara nyingine, tukafungua hii ofisi ya pili hapa. Mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba mambo yanaenda. Tunashukuru huu mpango umetusaidia, umetutoa kwenye hatua moja kufika hatua hii tuliyokuwa nayo mpaka sasa hivi.
Saizi tunashukuru kwa ajili ya nguvu ya TASAF inatusaidia. Maisha yangu ndo kama hivi, nimeweka biashara hii hapa, watoto wangu wanaenda shuleni vizuri, ujenzi tunaendelea vizuri.
Mimi namshukuru Rais kupitia huu mpango, na wanashauri wenzangu wale walengwa wenzangu wale wajitahidi ile pesa wanavyoipata wajaribu kuifanyia matumizi yanayoweza kuwasaidia kwa baadaye.
Walengwa wetu tunawafundisha mpango maalum wa wanavyokuwa wanapata zile ruzuku za kaya maskini, wanazichukua, waenda kuwekeza kwenye vikundi vyao. Baada ya muda fulani, akiba ikiwa kubwa na hisa zikiwa nyingi, wanakopa. Baada ya kukopa, inapelekea mtu anaenda kuanzisha biashara yake binafsi na fursa mbalimbali za ujasiriamali na nyanja nyingine za kiuchumi kama maduka hayo unavyoyaona. Lakini kwa kiwango kwa kufanikiwa, tumefanikiwa kwa asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70, kwa sababu walengwa wetu wengi tumeweza kuwafundisha hasa kabla ya malipo kwenye kipindi cha community session, elimu kwa jamii katika matumizi sahihi ya pesa ambazo wanazipata. Walengwa wengi wamehamasika kuweka akiba kwenye vikundi, walengwa wengi wamehamasika kuanzisha biashara ndogo ndogo, walengwa wengi wamehamasika kufungua fursa mbalimbali za kimaisha kwa kupitia mipango ya serikali kuwawezesha wananchi kiuchumi. Ndio hasa hicho wanachokitumia kutokana na mpango wa kunusuru kaya maskini unaofadhiliwa na TASAF.
Mimi kama mkuu wa wilaya hii ya Tunduru, kwanza niwapongeze kitengo cha TASAF kwa kutekeleza majukumu yao kwa wakati. Lakini jambo la pili niseme tu kwamba nitoe wito kwa wananchi ambao wananufaika na mpango huu wa TASAF, kwa maana kwamba kuwawezesha ili waweze kujikwamua kiuchumi na waweze kuanzisha program zile za kukopa au kukopeshana kwa ule uwezesho ambao wanaopata kutoka TASAF. Waige mfano wa hawa ambao wamefanikiwa zaidi, kwa sababu wako wengine wanasuasua. Kwa wale wana ambao wanasuasua waige mfano wa hao wenzetu ambao wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, wameanza kwenye level ya chini mpaka sasa hivi wana uwezo wa kusomesha ndugu zao, wanaweza kusomesha watoto wao na wameanza na ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kwa kufuatia mfano kama huu na wengine waweze kuiga ili waweze kufika mbali zaidi na serikali iweze kutimiza lile lengo lake la kuwaondoa umaskini wananchi wake ifikapo 2025 na kadhalika. Kwa hiyo niseme tu kwamba malengo wa Mkurabita, malengo ya Millennium, haya yote yanakwendana pamoja na sisi ambao tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika na mpango huu wa TASAF wa kaya maskini, na hawa wamefanikiwa. Kwa hiyo na wengine waige mfano huu ili waweze kufanikiwa zaidi na hatimaye tuweze kutengeneza Tunduru ambayo isiyokuwa na umaskini.